Naibu Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, yani Arab League, ametangaza Jumamosi hii kuwa jumuiya hiyo imeacha kulitambua Hezbollah kama shirika la kigaidi. Katika taarifa iliyotangazwa kwenye kituo cha habari cha Al-Kahira cha Misri siku moja baada ya kumaliza ziara yake huko Beirut, Hossam Zaki alisema katika maamuzi ya awali ya Jumuiya ya Nchi za Kiarabu, Hezbollah iliorodheshwa kama shirika la kigaidi na jina hilo likiakisiwa katika maazimio na kusababisha kukatishwa kwa mawasiliano kutokana na maamuzi haya. Nchi wanachama wa jumuiya wamekubaliana kwamba jina la Hezbollah kama shirika la kigaidi halipaswi kutumika tena, aliongeza Zaki. Afisa huyo alihusisha uamuzi huu na ukweli kwamba utambulisho wa Hezbollah kama shirika la kigaidi hauhusu tena, akisisitiza kuwa jumuiya ya nchi za Kiarabu haina orodha za magaidi na haitafuti kutaja taasisi kwa namna hiyo. Mnamo Machi 11 mwaka 2016, Jumuiya ya Nchi za Kiarabu ililiweka Hezbollah kama shirika la kigaidi, huku Lebanon na Iraq zikitoa upinzani na kuwataka waache kukuza misimamo mikali ya udini, kutoingilia mambo ya ndani ya nchi na kutoupa msaada wowote ugaidi na magaidi katika eneo hilo. Utambulisho huo ulitokea muda mfupi baada ya nchi za Baraza la Ushirikiano la Ghuba kuliorodhesha Hezbollah la Lebanon kama shirika la kigaidi mnamo Machi 2 mwaka 2016. Ijumaa, gazeti la kila siku la Lebanon Al-Akhbar liliripoti kwamba Zaki alitembelea Beirut na kufanya mkutano na Muhammad Rad, mkuu wa kundi la uaminifu kwa upinzani linalohusishwa na Hezbollah. Hii inaashiria mawasiliano ya kwanza kati ya Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Hezbollah kwa zaidi ya mwongo mmoja. Kwa mujibu wa taarifa ya Jumuiya ya Nchi za Kiarabu Ijumaa, Zaki wakati wa ziara yake iliyoanza Jumanne alifanya mikutano na maafisa wa Lebanon pamoja na viongozi mbalimbali wa kisiasa na wabunge wanaowakilisha wigo mpana wa kisiasa wa Lebanon. Mazungumzo hayo yalilenga kupunguza mvutano kusini mwa Lebanon tangu kuanza kwa vita vya Israel dhidi ya Gaza, pamoja na kushughulikia ombwe la muda mrefu la urais nchini Lebanon ambalo limeendelea kwa zaidi ya miezi 19. Ziara na taarifa Zaki zimekutana na wasiwasi mkubwa juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa mvutano kati ya Hezbollah na Israel. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.